Si kila anaitwa daktari ni daktari. Wakawa wananipima. Nakumbuka nilikwenda hospitali moja, waliponipima wakasema umepungukiwa vitamini C, kula sana matunda. Nilichokifanya mpendwa, nikanunua matunda nikajaza kwenye friji, nikawa nakula matunda. Kumbe mimi tatizo sio nimepungukiwa na vitamini, tayari kuna tatizo limezaliwa ndani yangu. Lilikuja kugundulika nikiwa na sukari 24. Nikiwa na sukari 24, daktari ananiuliza umefikaje fikaje hapa? Nikamwambia nimekuja mwenyewe. Akaniambia una hali mbaya sana, wewe una sukari. Na waliponipima wakaniambia sasa inabidi urudi nyumbani, lakini kesho urudi hapa. Niliporudi nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya, ikabidi nirudi hospitali. Nimerudi hospitali hali ni mbaya, siwezi hata kutembea. Wakasema sasa inabidi tukutundikie madripu ya maji. Wakanitundikia madripu ya maji, nikawekewa madripu ya maji ili kunisaidia angalau kudailuti ile sukari mwilini, kitu ambacho haikusaidia chochote. Baadaye nikawepo pale kwenye mapumziko siku ya Ijumaa na Jumapili asubuhi wakanitoa, nikarudi nyumbani. Bado hali ilizidi kuwa mbaya, nikarudi tena hospitali. Wakasema sasa inabidi tukupeleke hospitali nyingine. Wakanihamisha hospitali ya mkoa. Nikawepo kwenye hospitali ya mkoa. Nimekuwepo kwenye hospitali ya mkoa, hali ilizidi kuwa mbaya. Nimefika hospitali ya mkoa, sukari iko 34. Madaktari wanapata shida, wanajaribu kuona namna gani wataokoa maisha yangu, lakini hali imezidi kuwa mbaya. Nilala pale kwenye hospitali ya mkoa siku moja, ni majira saa 8 network ikakata, nikapoteza ufahamu. Nikahamishwa kupelekwa kwenye hospitali nyingine, hospitali moja maarufu sana sukari inaitwa Hindu Mandal pale mjini kwa Dr. Profesa Kaushiki. Nikapelekwa pale nikiwa sijitambui, hali ilizidi kuwa mbaya. Sasa nini kilitokea? Nashuhudiwa sasa kwa sababu mimi nilikuwa kwenye koma, nimekaa ICU siku 21, sina ninachokitambua, sielewi chochote. Nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu hakuna kwake lisilowezekana. Madaktari walifika hatua katika kuendelea kupima, wakagundua kwamba sumu mwilini zimeshakuwa 850, na madaktari wanadai kwamba kwenye mwili wa mwanadamu yoyote kuna sumu, lakini zinakuwa kati ya 40 mpaka 60, hazipaswi zidi hapo. Mimi sasa nina sumu 800, manake ni mtambo wa sumu. Hali mbaya, haieleweki. Ile sumu iliyojaa mwilini ilichokifanya, ilienda ilipiga figo. Kwa hiyo kumbuka, kongosho haifanyi kazi. Sumu mwilini 850, lakini mbaya, figo moja ikafeli kwa sababu ya sumu zimejaa mwilini. Madaktari wakaanza kusema hali ni mbaya, figo imeshakufa ya kwanza. Wanasema itakuwaje? Mke wangu akawaambia madaktari, akasema ninawaombeni, naomba ondoeni figo yangu moja, mumwekee yeye awe na mbili, mimi nibaki na moja, kwa sababu huyu ana kazi kubwa ya kuwaeleza watu habari ya maneno ya Mungu. Madaktari wakamwambia tungeweza kufanya hivyo, lakini utaalamu wa kubadilisha figo hatunao sisi. Utaalamu wa kubadilisha figo ni mpaka India. Ikawa tumeendelea tuko pale, niko kwenye ICU, kwenye hali ngumu kabisa, mambo hayawezekani. Nini kilitokea ndugu yangu? Kilichotokea ni kwamba ghafla nilikuwa naendelea hivyo, kilitokea jambo jingine, ni kwamba figo ya pili na yenyewe ikafa. Kwa hiyo mwanadamu huyo amefika hatua sumu ziko 850. Siku moja daktari anakuja kunipima, anasema mtu huyu hayuko duniani. Taarifa zikaanza kuenea kwamba hatuna tena mtu anaitwa Emmanuel Sote, ameshafariki. Nataka nikwambie yuko Mungu anayesema kwake hakuna lisilowezekana. Wakati madaktari, maprofesa wameshakata tamaa, wamefika maeneo nasema haiwezekani, Mungu aliingilia kati, aliingilia kati kwa namna ya ajabu sana. Aliingilia kati akafanya muujiza, figo zangu zikapona bila chochote. Hata daktari nakumbuka wakati nimekwenda daktari, wakati nimeinuliwa, Mungu ameniinua sasa, nimekwenda kwa daktari kwa ajili ya kliniki. Mke wangu akawa anamshukuru daktari, anamwambia asante daktari, mmemsaidia mme wangu, amekuwa mzima. Daktari akamwambia, mwanamke, nyamaza hapo hapo, usiendelee kuzungumza, aliyemsaidia mme wako sio sisi, ni huyo Mungu anayemwamini ndio aliyemfanyia muujiza huo. Kwa nini? Alifika mahali ambapo wanadamu wasingeweza, sisi tulishashindwa. Daktari Daktari bingwa anasema alishashindwa. Nataka nikwambie mpaka leo figo zangu zinawashangaza madaktari, wanasema ana figo ambazo ni kama hazijawahi pata tatizo lolote, ni kama figo za mtoto mchanga ambazo hazijawahi kupata shida yoyote. Mungu anaweza, Mungu anaweza. Unapitia tatizo lake ni mpendwa, Mungu wangu naye mwabudu naye mtumikia anaweza. Inawezekana umefika madaktari wamesema haiwezekani, ujumbe unasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Wanadamu kweli wameshashindwa, hawajui nini kinaweza kutendeka kwenye maisha yako, wamekukatia tamaa. Nataka nikutie moyo wakati huu unaposikiliza ujumbe huu, amini yuko Mungu asiyeshindwa. Kama Mariamu alipokea mimba bila mwanaume, manake huo ni uwezo. Wanadamu inatunge mimba anahitaji mwanaume, lakini Mungu aliweza kutunga mimba katika tumbo la Mariamu bila mwanaume. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana katika jina la Yesu. Wapendwa, niliinuliwa kutoka kwenye umauti, niliinuliwa kutoka kwenye koma, niliinuliwa kutoka kwenye hali isiyowezekana, lakini Mungu aliniinua. Leo ninayekuhubiria nina ushuhuda ambao Mungu amefanya kwenye maisha yangu, na ndio maana natamani kuona watu wanamwelewa Mungu wetu, yale yasiyowezekana kibinadamu, maana Mungu wetu amejitambulisha ya kwamba yeye ni Mungu wa yasiyowezekana kibinadamu. Mungu anaweza, hajawahi kushindwa. Mungu anatenda, akaniinua. Wakati nimeinuka sasa niko mzima, madaktari wakawa wananipima, wanasema pamoja na kwamba ameinuka, lakini kwa sababu sumu zimemaliza misuli yote ya ufahamu, huyu hawezi simama tena, hawezi tembea tena. Mpendwa, leo ninatembea na nguvu zangu, niko vizuri, sina shida yote. Lakini pia jambo nyingine, daktari alisema pamoja na kwamba ni mzima, lakini huyu atakuwa taila, atakuwa kichaa, maana sumu zimemaliza ufahamu wote, ubongo wake umeharibika. Leo naye kuhubiria, Bwana ameingilia kati, ametenda. Yesu ni mzima mwenye afya, na ndio maana nakuhubiria ujumbe nikiwa nimeupangilia vizuri kabisa na Roho Mtakatifu ananiwezesha. Kwa nini? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana. Ukimwamini Yesu yote yanawezekana. Hakuna jambo la kumshinda Mungu wetu. Mungu ameniinua tena kwa viwango vingine visivyo vya kawaida. Kwa nini? Anaweza yote. Mungu wetu anaweza yote. Unajua unachotakiwa kufanya? Nataka nikuambie kitu unachotakiwa kufanya ni kuadhimia moyoni mwako. Weka maadhimio ya kwamba Mungu anakwenda kukutana na shida lako. Nakumbuka kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 5 mstari wa 25 na kuendelea, kuna habari za mwanamke mmoja ambaye alikuwa na kansa ya kizazi. Ilimtesa ile kansa, amehangaika kwa waganga na waganguzi, wamemaliza mali zake zote, kusimfae kitu. Yule mama siku moja alikutana na umati wa Yesu. Yesu akiwa anaendelea kukutana na mahitaji ya watu. Mama aliweka maazimio, akasema ninaweka maazimio, nikigusa vazi la Yesu, akasema nitapita katikati yao. Weka maazimio ya kumgusa Yesu kupitia ujumbe huu. Weka maazimio kwamba nikigusa Yesu atafanya kitu. Yule mama akaenda akapenya katikati yao, wanafunzi wakiwa wamemzunguka. Mama akagusa vazi la Yesu. Biblia inasema msiba wake ukakoma, chemchemi za damu zikakoma. Yesu akasema nguvu zimenitoka. Akati anasema nguvu zimenitoka, anasema kuna mtu amenigusa. Unahitaji kumgusa Yesu kwa mguso wa kipekee. Kwake hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana kwake. Mama akawa mzima. Petro anamwambia Yesu, Mwalimu, umati wote wa watu unakuzunguka nao wasema nani amekugusa? Yesu anasema kuna mguso usio wa kawaida. Mpendwa, azimia moyoni, azimia moyoni mwako kwamba Yesu ninapompelekea hitaji langu kwake hakuna lisilowezekana. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Yesu ndiyo mtoa uzima. Madaktari wanafika mwisho, lakini Yesu anaweza. Jambo la pili, weka imani. Weka imani kwamba kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Weka imani. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24, Biblia inasema hivi, yeye amwendeaye lazima aamini yale anayoyaomba kwamba ameyapokea, nayo yamekuwa ya kwake. Ukiweka imani juu ya hilo hitaji lako kwa Mungu, Hakuna lisilowezekana. Kinachoponya, kinachofungua ni imani yako kwa Mungu. Na ndio maana kuna sehemu Yesu alikuwa anawaambia watu, imani yangu Yesu imekuponya. Kila eneo Yesu anasema imani yako. Weka imani kwa Yesu, kwake hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana. Hakuna aliyemwendea Yesu kwa imani akashindwa. Yote yalishindikana, yaliwezekana. Na ndio maana Waebrania sura 11 mstari wa 6 anasema yeye amwendaye lazima aamini kwamba yupo na kwamba aweza kuwapa thawabu wao wamtafutao. Unamtafuta kwenye ugonjwa wako, Yesu anaweza. Unamtafuta kwenye shida yako, umaskini uliokisiri, Yesu anaweza. Maisha magumu, Yesu anaweza. Unaishi kwenye maisha ambayo umeshindwa kusimama kwenye viwango vya utakatifu, unaanguka anguka kwenye dhambi, weka imani, Yesu atakusimamisha, hautaanguka tena. Kwa Yesu yote yanawezekana. Mariamu anaambiwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Amini, muujiza wako unatendeka. Amini, uponyaji wako unapatikana. Amini unaloliomba Yesu anafanya. Kwa nini? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nataka nikuombee kwa imani ulionayo, Mungu anakwenda kufanya kitu. Muamini Yesu. Hiyo imani ndogo ulionayo, Biblia mjapokuwa na imani ndogo kiwango cha punje ya haradali, Mungu aweze kufanya kitu. Nataka nikuambie, ugonjwa ulionao unaondoka, uvimbe ulionao unaondoka. Nilikuwa nahubiri Kigoma pale Buzebazeba, nahubiri, afu kuna watu walitaka kuja kuniletea fujo, niko kwenye mkutano, afu kuna baba mmoja alikuwa na uvimbe, alikuwa na kama tezi dume amevimba, limevimba. Sasa wakati anakuja, mimi niko jukwani namuita Yesu, namuita Yesu, namuita Yesu. Nikashangaa Yesu amemgusa yule babu, uvimbe umeondoka. Alikuwa na uvimbe mkubwa kama mpira, umeyayuka ghafla. Yesu, yule baba akaanza kutafuta uvimbe wake hauoni. Badala ya kuja kuleta fujo, Yesu aligeuza fujo kuwa furaha. Alikuja kwenye mkutano anashangilia, anasema Yesu ameniponya. Yesu anaweza. Jenga imani kwake, hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana kwake aminie. Muamini Yesu. Sasa nataka nikuombee kwa imani, Bwana atakutendea muujiza na utakuja kushuhudia, na tutakualika hapa uje ushuhudie muujiza Mungu amekutendea ili kujenga imani za watu wengine. Funika macho yako kama unaweza. Hata unaweza usifunike macho, bado Mungu anaweza akatenda kitu. Nataka nikuombee sasa. Baba, namleta msikilizaji wangu huyu mbele ya madhabahu yako. Wewe uliyetenda kwenye maisha yangu waweza kutenda kwake kitu. Wakati huu Bwana, simama mbele ya madhabahu yako kwa imani. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya Mungu itembee sasa kuanzia utosi wa kichwa mpaka wa miguu. Kila kinachomsumbua kikaachie, ugonjwa ukaondoke kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kilichoteso kikaachie sasa kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ifunguayo na iponyayo ikatende muujiza. Ugonjwa ulioshindikana, kansa ikaondoke, HIV ikaondoke, kila aina sukari ninaikausha kwa jina la Yesu. Bwana, tenda muujiza, tenda muujiza. Amini muujiza wako unashuka mahali ulipo. Iko neema ya Bwana inakuinua tena kwa upya. Asante Yesu, pokea muujiza wako kwa kuwa Yesu amekutendea. Amini kwamba Yesu amekutendea. Wewe ulikuwa huwezi kutembea, anza kufanya mazoezi, simama. Yesu anaweza, amekutendea jambo katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uponyaji, asante Yesu kwa uzima, asante Yesu kwa matumaini mapya ambayo umeyapandikiza ndani ya mama huyu. Namfunika damuni mwako nikiamini uweza wa Yesu umepenya ndani yake na neema imetokea, anakuja kushuhudia utukufu wako. Libarikiwe jina lako lenye nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pokea muujiza huo ambao Mungu amekutendea, na usiwe mchoyo kushuhudia watu kwamba Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, akutendee mema zaidi. Wakati fulani utataka kuja kushuhudia ushuhuda wako, unaweza ukatutafuta kwa namba ifuatayo. Namba hii ukipiga utatupata ili tukusaidie na ili tukusikilize kile Mungu amefanya, na ikiwezekana tukupe nafasi ya kuja kushuhudia. Shuhuda zako zitajenga watu wengine. Neema ya Mungu ikusaidie. Mungu wa mbingu na nchi asiyeshindwa mambo akutetee katika maisha yako, katika jina la Yesu. Amen.